Kiukweli kwanza mziki wake anaofanya ni mzuri. Alafu ukiachana na hivyo pia kuna vitu tu ambavyo naviona kutoka kwake yani vya tofauti. Tanzania hamna kama yule.
Tanzania hamna.
Yeah.
Unakubaliana na hilo?
Hapana, siwezi kukubaliana.
Kwa nini unakubaliana naye?
Akisema hamna mtu kama yule anakosea. Kwa sababu ukiangalia kuna Diamond msanii mkubwa, umeona? Kuna Konde Boy fundi kama wewe mwenyewe unamjua. Kwa hiyo akisema kwamba hamna msanii kama yule anakuwa anakosea.
Okay, sawa. Kwa upande wa Diamond Platinumz tunaambia kwamba bwana ndo Alikiba saizi ni namba moja. Kwanza ana kiki, anaga figisi hapa na pale. Unazungumziaje?
Kwa mimi napinga. Kutokana na nini? Katika tasnia ya mziki tunazungumzia namba. Na siku zote namba haidanganyi kwenye mziki. Unaposema Alikiba ni msanii mkubwa afu namba zake ndogo kwenye masuala ya viewers, followers, anakuwa anatongopea. Kwa sasa hivi Diamond Platinumz ndo msanii mkubwa so kitanzania, kiafrika.
Kiafrika.
Ya, kutokana na nini? Namba ndo zinazokufanya unakaa juu.
Namba.
Ya.
Kwa ukubwa wa msanii ni zile namba tu peke yake.
Namba sasa hivi tunaangalia, tunazungumzia statistics, yani takwimu yako wewe ndo nakufanya pale ukae juu.
Bwana
Ushanielewa?
Konde Boy, unakubaliana na ile jambo kwamba uzuri au ukubwa wa msanii ni namba tu, zile namba zile kwamba YouTube wapi kule?
Namba sio sababu, kwa sababu hata ukiangalia kuna wasanii wakubwa wa Nigeria, ushaelewa vizuri, hawana namba kubwa hivyo.
Nitajie msanii gani wa Nigeria ambaye mkubwa wa Afrika na namba kubwa?
Umeona? Mkubwa ukiangalia mkubwa kuna Yemi Alade.
Afrika na namba kubwa.
Ukiangalia viewers nani nyimbo zake hata kiweka YouTube hazina viewers wengi kama unavyofikiria.
Unajua unavyomzungumzia MRD sasa hivi ana fame. Kashakuwa yani tunazungumzia wale ni ma legend kama unavyoona kina Two-Face. Ushanielewa? Fame yake ni ya kawaida sana, yani sana, yani hawapo kwenye content ya muziki kwa sasa hivi. Ni wa kitambo walishafanya. Ndio maana sasa hivi msanii hata wa Tanzania akifanya collab na MRD inakuwa kawaida kuliko labda akifanya na Joy Boy. Tunazungumzia wasanii ambao wenye fame. Ukiwa na fame ndio unakuwa mkubwa, ushanielewa? Na ukiwa na fame kubwa lazima upate namba nyingi. Kwa hiyo katika muziki ukubwa wa msanii ni namba. Ndio tunaangalia sasa hivi.
Kwanza nataka nikuulize kitu kimoja. Tuna jamaa akasema masuala ya fame. Tunaelewa maana yake?
Mimi nahisi labda kwa mimi ninavyoelewa, yani kwamba tuseme umaarufu kwamba yeye umeshuka.
Maarufu. Okay, kwa hiyo unakubaliana na mshikaji hapa pointi zake.
Siwezi kukubaliana, naweza kasema kwamba kashuka, bado yupo kwenye game.
Okay. Unamzungumziaje Alikiba katika upande wa jamaa ambaye ameweza kuzungumzia mshikaji pale?
Da, kiukweli mimi na watu wanapiga makelele lakini ukweli utabaki pale pale. Alikiba ni msanii mkubwa. Na ukiachana na mambo yote hayo, ukiongelea mziki wa bongo, yani wenyewe wanakubali kwamba Alikiba ana mashairi mazuri. Hapa tunapiga tu makelele lakini ndio hivyo.
Muziki sasa hivi angalia mashairi mazuri babu.
Tunaongelea mashairi, tunaongelea ukubwa wa msanii.
Sio wataka vibe.
Umesikia blaza? Umesikia? Huyu jamaa tunakuelewa. We ikipigwa ngoma ya Mondi hapa, wewe angalia vibe kubwa itakuwa wapi? Umeona? Yaani kwamba Alikiba sasa hivi kwa mashabiki asha down.
Sasa hivi watu wataka mashairi mazuri.
Sasa hivi hamna watu washaimba zamani, sasa hivi watu ni burudani. Watu ni tuburudike.
Hiyo hapana, mimi nakataa kwa sababu usiseme vibe. Kama Alikiba kama hapo sikosei wiki iliyopita katoa remix sio na Mkongo toka na mbele ngoma ikipigwa hapa uchezi.
Ile sio kucheza, labda kwenye shughuli watu ndo wanacheza.
Waulize kwa ngoma gani? Maana
Ile inaitwa song song.
Labda acheze kwenye shughuli. Kwenye shughuli sana ndo anazicheza kwa sababu unajua shughuli zinakuwa zipo slow yani.
Brother, umesikia kwa mfano ukachukua nyimbo ya Mondi na hiyo ayosema imetoka leo juzi leo hii weka hapa, alafu ipigwe na wa, alafu uone watu wataamka upande gani?
Hivyo unacheza.
Song song unazungumziaje?
Ha? Song song.
Song song yeah.
Ni nyimbo ya kawaida tu. Nyimbo ya kawaida kutokana na nini nazungumzia song song, unafanisha utaifananishaje labda na hiyo ya Mondi? Ikipigwa hiyo ya Mondi, ikipigwa na song song, wapi unacheza? Wapi unaamka?
Hapa kuna kitu fulani ambacho nakiona. Sasa kwa upande wa hapo hapo katika masuala ya kutoa burudani na nani ambaye anachangamsha vizuri, Harmonize tumeweza kuona bwana kamia kwenye upande wa mapiano. Wewe kwa upande wako unazungumzaje kama ukiwa ni shabiki wa Diamond Platinumz? Ama piano ya Harmonize zile ambazo akatoa hapa kati, unazungumzaje?
Za kawaida. Kutokana na nini ukizungumzia amapiano alizofanya Harmonize ni almost nyimbo nyingi karudia. Kwa mfano ile ngoma ya Mangadakiwe wanaita ile remix. Ile ngoma ni ya wasanii wadogo wa Nigeria waliifanya, Harmonize ndo akairudia, ushanielewa? Kwa hiyo anatafuta nyimbo ndogo ndogo zile za wasanii wadogo wa South Africa. Yeye anakuja anazirudia kutokana na sisi hatuzijui. Yeye ndo anazifanya. Lakini anazungumzia nyimbo ya hiyo hiyo ile pale. Ile ni official, Mondi mwenyewe kakaa chini, Kaandaa.
Hapana, hapana.
Ushaelewa?
Labda yeye atakuwa juu, lakini ile nayo pia imerudiwa. Kwa sababu ukiangalia mashairi ya mule ni Diamond peke yake, labda tufanye sisi tuseme hivyo ndo kama kaeka mashairi mapya, lakini mengi hata ukiangalia sio nisemaje, lakini nayo pia imerudiwa, ni vile vile tu amapiano nyingi zinarudiwa. Yeah, hivyo.
Mapiano nyingi zinarudiwa. Harmonize unazungumzaje mwenyewe?
Da, si yule jamaa ni si ni fundi sana. Kwa sababu ujue ndo maana kajiita teacher sasa hivi. Wewe mwenyewe unaelewa hilo goma kwanza likipigwa mwenyewe lazima uruke. Umeelewa? Kwanza yani sasa hivi anachokifanya yani anafanya yeye afu watu wadogo ndo wanarudia, ndo maana unakuta sasa hivi mziki umekuwa kama kwake ama piano.
Hivi kuna ukweli kwamba,
Kutokana na teacher wa mapiano Afrika nzima ni vocalist. Ushaelewa? Vocalist ndio anaanzisha mapiano. Ile ngoma yake kibongo bongo uongo, kibongo bongo hata mwenyewe anaweza kajiita teacher.
lakini yes kasema kwa bongo bongo.
Yaani hilo ni jina tu kajipa, lakini so ana sababu ambazo ana sifa hizo za kujiita hivyo, ushaelewa?
Kwanza kwenye simu yako wewe una hiyo nyimbo?
Nyimbo ya teacher.
Eh.
Kuwa nayo sio tatizo, mimi na ngoma hadi yemeongala na mkubali.
Sasa mpaka kunakuwa nao unamkubali.
Kuwa nayo sio tatizo, yani kuwa na nyimbo sio tatizo, ushaelewa?
Huwezi kuwa na nyimbo hapo mkubali.
Ya nyimbo kibao, yani na nyimbo kibao, na nyimbo karibia nyimbo, yani nyimbo unaweza kuwa na nyimbo nyingi kwenye simu ila kuna zile favorite zako unazozikubali. Ile ngoma ya teacher ni nyimbo ya kawaida. Kwanza ana kesi haujui.
Anakisia nini?
Dully Sykes kamshtaki kaiba mashairi. Juzi kati tu hapo.
Sasa kuiba mashairi alienda kwa nani Basata. Basata kati yao wale Basata kule akamwambia angeenda kule asajili ndo sasa na anasema
Si ndio hivyo ana kesi? Si ndio hivyo ana kesi sasa hivi? Bro, Harmonize ni msanii wa kawaida sana. Kawaida sana. Ki East Africa, Kiafrika ni msanii wa kawaida sana. Sio kumfananisha na Diamond Platinumz.
Sio kumfananisha.
Na Diamond Platinumz, yani msanii wa kawaida sana. Sana sio kidogo.
Tumeweza kuona the way ambavyo kwa sasa Harmonize yuko nchini Marekani. Bwana, kwa upande wako Alikiba, wewe mbona tukoni mishe za kwenda Marekani vitu kama hivyo hapo?
Kiukweli msanii wangu mimi nimkubali. Kwanza huwa niseme hana makuu. Alafu pia chengine, yani hapana, sio kwamba hapendi hela.
apendi hela. Endorsement ya party.
Msanii kama msanii inabidi pia uwe,
Watu wako kitchen party.
hapana, sio kweli. Yaani msanii kama msanii unatakiwa pia uwe kama alivyofanya Alikiba, wasanii wote kwa mimi ningeona wakitaka kufika mbali wafanye kama yule. Hakika watafika mbali. Kwa sababu sio kwenda Marekani eti ndo kujua kuimba, hamna. Huko yani ni kawaida.
Sema wewe nayo sababu ujue.
Hapana, sio kweli.
Huwezi ukaenda Marekani afu hujui kuimba ujue.
Kwa hiyo utakuniambia Alikiba akienda Marekani anajua kuimba, si ndio hivyo?
Si anapewa ma endorsement kama vile mialiko nini.
Wewe utajuaje kama wasanii wako waenda Marekani ndio kufanya show?
Si tunaona wanaposti.
Hapana.
Show za kwenye baa,
Ile show ya Harmonize iko vipi kwa upande wako? Umeona ile show ya Harmonize?
ni show za baa, yani iko hivi, sikia ngombe kitu.
Aibu ile brother.
Unazungumzia Harmonize show zake anazoendelea kuzifanya ni show ambazo zina anazi mapromota, yani yeye mwenyewe management yake ndio anaandaa. Kwa hiyo zile tour anaenda kuomba yeye mialiko kwenye pub, yani ni show za club, ushanaelewa. Hawezi kufanya show kwenye viwanja vikubwa nini kama anavyofanya Diamond Platinumz, anajaza uwanja mkubwa, uwanja kabisa wa taifa.
Uwanja gani kajaza?
Vingi, yani mimi nakupa Senegal kajaza, Saudi Arabia sio kajaza, wapi kajaza.
Sisi tunazungumzia USA.
Viwanja show anaanza kupiga hata mabantu anaenda kupiga show.
Wapi?
Manfongo kaenda kupiga show India.
Sasa India, sikio India wewe hujui nyimbo za India.
Hawashangai. Ni show za kawaida tu ambazo kila msanii anaweza kafanya.
Kuna posti ambayo tumeweza kuona Diamond Platinumz kwanza kuiposti kwamba naye anaingia nchini New York muda sio mrefu.
Hiyo ndio tour anaenda kuifanya.
Unaizungumziaje kwanza?
Hiyo ndio bonge la tour anaenda kuifanya kwa sababu Diamond Platinumz hana kitu kibaya. Yaani hiyo ndio tour anaenda kuifanya yeye.
Uhisi kwamba Harmonize atabaki kuwa teacher kwa sababu ndo tumeona kwamba yeye katangulia kwenda kule.
Hawezi akawatiza kutangulia, yani kutangulia kitu cha kawaida tu, kaenda kutangulia, kaenda kufanya nini? Show zake anahudhuria watu watano wanne. Kawaida, hata ukiangalia mwenyewe anavyopost anaona hata aibu.
Kupigwa wewe shauri yako.
Show za kawaida tu.
Okay. Alikiba unazungumziaje?
Ya, kwa mimi nazungumzia hapa, wao acha wahangaike, lakini baba anajulikana, baba nani Bongo hapa. Ukiachana hata Bongo pia kama wanavyoongea nyewe show za nje, kiukweli miziki ya nje kama hiyo ameanza kufanya Alikiba, wenyewe wanajua. Alikiba ameanza kitambo na wasanii wakubwa wakina Rakeli kama sikosei, ni muda, lakini wao wameona yao wao tu.
Ile ilikuwa nyimbo ya ile ya msaada ile ya Airtel, si wasanii wote Afrika. Ilikuwa msaada ile.
Hapana, lakini ni mziki sio mziki.
Mziki nyimbo wewe huwezi kupiga hata kwenye media.
Sio kweli.
Ile ilikuwa wanaweka matangazo kwenye kampuni zao za Airtel kwa huku.
Hapana, hiyo nakataa.
Haya.
Kwa upande wa Mondi hapo.
Ukisema swala la kwenda USA, kila mtu anaweza kwenda USA ila unaenda kufanya nini?
Kufanya nini?
Unaweza unaenda USA kutembea tu, unaenda kufanya chochote.
Unaenda
Wewe mtu anaingia kwenye show wanakuja watu watano rafiki yangu. Sasa hiyo show gani?
show za kawaida anaenda kufanya yeye, yani show za watu 50 au 40. Yani anaenda kufanya show ni kwenye pub.
Sio kwenye venue yani kubwa labda useme ya watu kibao wanahudhuria wana attend, yani ni sehemu za kawaida sana na kufanya hiyo show.
Na ukiangalia kama huyo Harmonize mwenyewe ametolewa na watu wanajua Harmonize kapalishwa na Diamond Platinumz.
Ndio iko hivyo.
Sasa kuna
Sawa, wanasema kwamba haijalishi kwamba tunaangalia hatua ambayo amepiga kwa sasa Harmonize ni kubwa zaidi kuliko ambavyo tulikuwa nafikiria huenda.
lakini usifananishe hatua aliyopiga Harmonize na Diamond Platinumz. Diamond Platinumz msanii mkubwa, anapiga hatua kubwa, na usimfananishe mimi nadhani na wasanii wa Tanzania wote ni underdog ya.
Bwana, kwa upande wako Alikiba bwana, tuliona wasanii wako wawili kutoka pale Kings wakaenda kwa Harmonize. Kwa sababu zipi ambazo unahisi kwamba huenda walikuwa wameondoka pale Chidi na Kili?
Kwa mimi ninavyoona labda uwezo mdogo, sio kwamba sisi tumewatoa wale, hapana. Pale unapokuwa pale lazima uwe kidogo na kipaji kikubwa. Mimi naona pale kipaji chao kitakuwa ndo kimeondoa pale, lakini sio tatizo lingine. Sisi tunataka vipaji ya.